Au shida au makwazo. Amen. Kuna watu wengi wakipata makwazo au majaribu, badala ya kukaza maombi wanarudi nyuma. Yaani ndoa yako inakutesa, badala ya umwambie Mungu, unaanza kupeleka mitaani ukizani kwamba ndio utapata msaada. Amen. Unaanza kwenda kwa rafiki yako, mume wangu amenishinda, sasa nina wiki nzima sipati. Sasa hupati, na yeye ni mke mwenzako, unataka nije wakupatie? Amen. Si unaelewa sipati? Eh?
Tumeelewa.
Sasa haya, wakati huo umekuta mume wake yupo. Hey. Na yeye hana friji ya kugandisha. Kama wewe imekushinda kulitunza, yeye ndo alitunza. Ila rafiki yangu, uwe msiri au sijali tu nitatunza. Wewe mwenyewe mwenye nalo. Yaani wewe una 200,000, zimekushinda, nitazira. Ngoja nimpelekee mchungaji. Nina imani kwa sababu yeye ni roho, ana roho wa Mungu, atazitunzia tarehe fulani nitaziijia. Amen. Hivi mimi nina roho gani sasa nitunze hizo pesa? Kuna mtumishi mmoja kwenye mtandao alikuwa na mshirika wake, alimpelekea pesa yake amtunzie. Ulipofika mwisho wa miezi kama mitano, akamwambia baba, ujenzi tumemaliza kwa sababu nilitoa na mchango na sadaka, hasa nimekuja kuchukua kale ka pesa. Akamwambia ubarikiwe sana kwa kazi ya Mungu. Akifika sasa nataka nikaanze biashara, namuuliza na baba, tulifanya kazi vizuri sana kabisa, na mbarikiwe na kazi ya Mungu. Sasa baba, baada ya muda mrefu sasa, sawa, kweli kazi ya Mungu imeisha, nimeona nije unipe kale ka pesa nikaendeleze biashara yangu. Na kwa hiyo baba, nimeona sasa nataka nilete zaka. Ubarikiwe, njoo kama madhabahuni nikuombee. Ila akimwambia nataka kale ka pesa. Sasa nikajiuliza, sehemu ya uaminifu pekee labda benki. Na kwenyewe uwezo ukapeleka ile ile pesa ukaikuta ni ile ile ulikoipeleka. Na wao hawana uaminifu. Yaani unaipeleka sasa hivi, muda huo huo inabadilishwa, inaenda kwenye akaunti nyingine kufanya kazi. Amen. Sasa kuna watu wengi wanapopata majaribu, badala ya kusema na Mungu, vinywa vyao vinabadilika. Haimaanishi unapomweleza rafiki yako au unapoeleza haja za watu nje kwamba unapata msaada, bali unaongeza moto na kutangaza madhaifu yako mitaani. Unapoliona kanisa lako linapigwa maneno na ukachochea maneno, haimaanishi unasaidia. Badala ya kusaidia, unachochea moto mwingine, kuongeza nguvu ya wale waliosema kuendelea kutangaza. Lakini wewe ukiwa mbele za Mungu, ukaja mbele za kumwambia Mungu, wewe unajua, funga vinywa vya wanaosema, yeye mwenyewe atashuka, atapigana vita kwa niaba yako na atakujibu kwa matendo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ile ya 2.